Njema, na sasa ni ule wasaa wa kudondolea ama kusomea yale yaliyopewa uzito wa juu na wahariri wa magazeti ambayo tayari yako mezani kwetu. Naanza na gazeti la Habari Leo. Habari Leo, habari kubwa kabisa inaandika waziri awasha moto elimu. Hiyo ndio habari kubwa kabisa katika gazeti hilo. Tukta ya bariki uhakiki wa vyeti sekta binafsi. Haya, utendaji wa Magufuli wa mng'oa machali upinzani. Pichani Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akitoka nyumbani kwake Kilimani mkoani Dodoma kuelekea ofisini kwake barabara ya reli. Fikra ya kinifu Mtanzania. Ukweli safari ya JK Uarabuni alikwama uwanja wa ndege kwa saa 8. Lakini kuna habari nyingine nasema hatumuogopi, hatumuonei Tundu Lissu, ni kauli ya mahakama hakimu mkazi Kisutu. Mauzo ya soko la hisa yashuka. Uchumi, Jambo Leo sauti ya jamii inaandika kuhusiana na uchumi, inaandika TRA yapoteza shilingi bilioni 400. Haya, wazazi watelekeza mtoto mochwari mwezi. Haya, mzazi wa deni la 300,000 aruhusiwa hospitali ya taifa ya Muhimbili. Huyu ni Sakina Lembo mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa Mbagala Kibonde Maji, ambaye alizuiwa kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili kutokana na deni la shilingi 338,257 baada ya kufanyiwa upasuaji wa uzazi ameruhusiwa kutoka. Zanzibar Leo. 541 Micheweni washindwa kufanya mtihani. Kulia pale ni waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar Riziki Pembe Juma. Haya, mahakama ya muonya Lissu. Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linaandika anayejihisi kunyanyaswa CCM atimke. Hiyo ni kauli ya umoja wa vijana wa chama hicho. Haya, Shaka huyo anaitwa ni katibu mkuu wa vijana wa chama hicho. Shaka pichani awashtukia wasaliti, ashangawa na CCM wanaokifuja chama. Haya, hakuna jangili anayelindwa ni kauli yake mkuu wa jeshi la polisi nchini, asisitiza mwenye ushahidi aupeleke ofisini kwake. Sauti ya Watu Tanzania Daima kipekee kabisa limekuja hapa linaandika vita ya Makonda Sirro bado mbichi. Makonda afiatuka tena, adai ana watendaji wanne tu, 116 ni mizigo. Ndivyo linavyoandika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Aya, serikali inamuogopa Lissu. Aya, Warioba ahofu kutumbuliwa, bosi TRA naye akalia kutikavu. Lakini pale juu kuna habari imeandika we Bulaya huyo, kwa mujibu wa gazeti hili anasema Wasira kale wajukuu. Ndivyo inavyoandika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Uhuru, Machali abisha hodi CCM, asema anavutiwa na utendaji wa Rais Magufuli, awataka wapinzani kubadilika na kukubali ukweli. Ole Sendeka ACT Wazalendo watoa ya moyoni. Haya, hakimu amtolea uvivu Tundu Lissu, amwambia hawamuogopi na hawatamuonea. Huyo ni mahakama hakimu mkazi Kisutu imesema haimwogopi mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu Chadema ambaye anakabiliwa na kesi ya uchochezi. Hatua hiyo inatokana na mahakama hiyo Novemba 3 mwaka huu kutoa amri ya kukamatwa kwa mshtakiwa huyo kutokana na mahudhurio yake kutokuwa mazuri na upande wa jamhuri kushindwa kuitekeleza. Haya, Sakaya amlipua Maalim Seif. Jamhuri, tunaanzia wanapoishia wengine. Hiyo ndo kauli mbiu ya gazeti hilo. Linaandika Rais Magufuli ajaribiwa, watuhumiwa ujangili waachiwa katika mazingira tata, walikutwa na bunduki 17, risasi kibao, waliua tembo 86. Mkurugenzi wa mashtaka polisi makao makuu wahusishwa kwenye mchezo. Na kuna habari picha hapa watuhumiwa hao ambao wanaonekana wakiwa wameshika bunduki hizo zilizotajwa hapo. Kuna Shahgol Mula, Shahda Mula, Fahadi Pir Mohamed, Pir Mohamed Mula. Naam, hayo ndio majina ya watuhumiwa waliowekwa hapo. Haya, katibu wa Nyerere afa njaa. Daily News linaandika nchi sita wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki za saini mkataba wa Paris Huu ni wa mabadiliko ya tabia nchi. Tayari nchi 200 duniani zilikwisha kusaini mkataba huo, unalenga kupunguza ongezeko la hewa chafu duniani. Nchi ya sita, kwa faida yako mtazamaji ambaye labda haufahamu, ni nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ziko tano, ya sita ni nchi mpya ya Sudani Kusini. Aya, pichani Rais John Magufuli katika picha pamoja na makamu mwenyekiti wa Kamisheni Kuu ya Ulinzi ya Jeshi la Ukombozi la Watu wa China PLA, muda mfupi baada ya mazungumzo na ujumbe wa jeshi hilo Ikulu Dar es Salaam jana. Kulia ni waziri wa mambo ya nje Dr. Augustine Mahiga, balozi wa China Dr. Lu Youqing, wakati kushoto pale ni waziri wa ulinzi Dr. Hussein Mwinyi. Habari nyingine nasema waomba mikopo elimu ya juu ambao watabainika wamedanganya kuwa wamefiwa na wazazi wao na kwamba ni yatima wanakabiliwa na hatua za kisheria. Haya, chini pale kusuasua ama kasi ndogo ya kusainiwa kwa itifaki ya kuanzishwa kwa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu kwa itia wasiwasi Tanzania. Twende michezo. Michezo, Daily News hilo hilo linaandika Mzambia sasa rasmi kuongoza jahazi la Yanga. Aya, Mtanzania atoa taji la michuano ya wazi ya mchezo wa gofu la Rwanda. Kulia pale chini, Simba yaitisha mkutano wa dharura. Ajenda kuu itakuwa kupitia katiba ya klabu hiyo. Jamhuri michezo. Wadau waombwa kusaidia mchezo wa kuogelea. Haya, Uhuru lenye linaandika Waarabu waivuruga Yanga, Inter Milan yaiduaza AC Milan. Tanzania Daima, Pluijm akubali yaishe Yanga, hatima ya Mwambusi mikononi mwa Lwandamina. Haya, Azamu inasema Manula thubutu, mleeni Manyika Junior wenu. Haya, Majira, Lwandamina sasa rasmi Yanga, Pluijm watoa lake la moyoni. Shekiondo wa Yanga kuzikwa kesho. Huyu ni makamu mwenyekiti wa zamani wa Yanga Isaac Shekiondo maarufu kama Clinton. Zanzibar Leo, Simba ya ita wanachama kumkabidhi timu Dewji macho manne watibua mchezo. Jambo Leo, ni pigo Yanga Sports Club, ngoma busu bye bye. Aya, kipa wa Simba afanya maajabu kwa dakika 1350. Aya. Mtanzania, Yanga sasa yaamua kusema ukweli, yapanga utambulisho rasmi wa Lwandamina na Pluijm. Lakini habari juu pale juu kabisa, JD kuweka wazi kuhusu ndoa yake. Habari Leo, Pluijm amuonya Lwandamina. Haya, maslahi duni yaiangusha Taifa Stars, mkutano mkuu Simba Desemba 11. Tumalizie na gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Leo tuna gazeti moja tu la Bingwa ambalo linaandika Pluijm apasua jipu. Habari nyingine nasema Simba hawataki ujinga. Yawaita wanachama Desemba 11 kumpa timu mo. Wasema wamechoka kugeuzwa mbuzi wa hitima. Aya, Yanga yatibu gonjwa sugu, Simba Sports Club msikieni Omog. Kurasa wa mwisho wa gazeti hilo. Salute. Wenger amvulia kofia Sanchez. Huyu alicheza akiwa na maumivu ya nyama za paja, lakini alimudu kucheza dakika zote 90 katika mechi na waasimu wao Manchester United ambayo iliishia kwa sare ya 1-1. Tumalizie na kibonzo cha Mwagito. Mwagito huyu ni mwamuzi na hii picha inaonyesha mkasa wa mwamuzi na mshika kibendera wake. Mwagito mwamuzi, sikia, anamuonyesha kadi nyekundu mshika kibendera wake, anamwambia naona sasa tunazoeana, mimi ndiye mwenye filimbi, hicho kihelehele cha kunyanyua kibendera mchezaji akiotea unakitoa wapi? Amempa red card mshika kibendera wake. Mshika kibendera wake anashangaa, anasema he, ni bange ama vipi? Haya, inawezekana huyu Mwagito anakula ndumu, anakula marijuana, anakula kijiti. Hizo zote ni lugha za mmea huo. Mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa mimi ndio nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema kwa siku hii ya leo.